Angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Maneno hayo aliyasema Yesu alipokuwa akieleza mfano wa tajiri mpumbavu, mtu ambaye alijiwekea akiba kubwa ya mali, kisha akajiambia, "Ee nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi." Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako. Huu ni mfano wa mtu aliyejiwekea akiba duniani na asijitayarishe kwa Mungu. Lakini upo mfano wa mtu aliyegeuka na kuacha kusumbuka juu ya vitu vya hapa duniani baada ya kukutana na mwalimu wa walimu na kuanza kujiweka tayari kwa ajili ya ule ulimwengu ujao mbele yetu. Siku moja Yesu aliingia katika mji uitwao Yeriko na kupita katikati ya mji huo. Lakini kulikuwa na mtu jina lake Zakayo. Huyu alikuwa ni mkubwa mmoja kati ya watoza ushuru, naye alikuwa ni tajiri. Zakayo alikuwa akitafuta kumwona Yesu kuwa ni mtu wa namna gani. Alisikia habari nyingi kuhusu Yesu, lakini zaidi alitamani kumwona, lakini alishindwa. Zakayo alishindwa kumwona Yesu kwa sababu mbili tu. Moja, umati wa watu ulikuwa mkubwa mno, na pili, Zakayo alikuwa mfupi wa kimo, hivyo haikuwezekana kabisa kuiridhisha kiu yake kumwona Yesu. Baada ya Zakayo kufahamu njia ambayo Yesu atapita, alitangulia mbele mbio, akapanda juu ya mkuyu na kusubiri. Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwona Zakayo juu ya mti, akamwambia, "Shuka upesi, kwa kuwa imenipasa kushinda nyumbani mwako." Zakayo alijawa na furaha isiyo ya kawaida. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha, kwani mtu ambaye alikuwa anatamani angalau amuone, sasa anataka kushinda nyumbani mwake. Kwa nini Yesu alitaka kushinda nyumbani kwa Zakayo mtoza ushuru, mtu aliyeonekana kuwa ni mwenye dhambi kuliko watu wote? Zakayo alikuwa akifanya kazi na serikali ya Kirumi ambayo ndiyo ilikuwa ikitawala Israeli muda huo. Serikali hiyo ilikuwa ikitoza wananchi kodi kubwa, kufanya maisha ya watu wengi kuwa magumu sana. Je, ni halali kumpa Kaisari kodi? Hili ni swali la mtego ambalo Yesu aliulizwa na Mafarisayo. Zakayo na watoza ushuru wengine walichukiwa sana na wananchi, kwani walimkusanyia kodi Kaisari, na muda mwingi walitoza watu zaidi ya kile ambacho wanapaswa kutoa. Luka sura ya 19 mstari wa 7 inasema, hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, Ameingia kukaa na mtu mwenye dhambi. Maneno hayo hayakumzuia Yesu kuingia nyumbani kwa Zakayo. Yesu akashinda nyumbani humo siku nzima. Akamwambia Zakayo maneno yenye uzima ndani yake. Zakayo alishangazwa na hekima iliyomo ndani ya maneno ya Yesu. Walipokuwa mezani wakiongea, Zakayo akasimama akamwambia Yesu, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Zakayo aligundua kuwa kipo kitu ambacho kina thamani kuliko mali alizonazo, na kitu hicho ni roho yake. Kwani Marko sura ya 8 mstari wa 36 unasema, kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Tunazo siku chache za kuishi hapa duniani, na baada ya hapo ni hukumu. Yesu akamwambia Zakayo, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Wokovu. Wokovu ni nini? Katika Agano la Kale, wokovu ulitafsiriwa kama kuachiliwa huru kutoka kwenye kifungo cha aina yoyote ile, magonjwa, mateso au matatizo, au kutolewa katika mikono ya adui. Katika Isaya sura 43 mstari wa 11, Mungu wa Israeli anasema, mimi, naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Ni yeye ndiye aliyeokoa na kuwakomboa Waisraeli kutoka Misri. Ukombozi huo ulitupa picha ya wokovu halisi ambao bado ulikuwa haujawajilia wanadamu. Lakini baada ya Yesu kuzaliwa, malaika wa Bwana aliwatokea wachungaji na kuwaambia, leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Mwokozi. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20 hadi wa 21. Malaika anamwambia Yusufu, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Ndani yake pekee wanadamu wanapata uwezo wa kushinda dhambi. Ni lazima kutubu, yaani kuacha dhambi, ili kuupokea huu wokovu wa Yesu. Zakayo alionyesha kutubu kwake kwa kugawa mali zake kwa maskini na kuwarudishia mara nne wale aliowadhulumu. Yaani alipenda kukusanya, ila baada ya kukutana na Yesu akawa mtoaji. Katika Yohana sura ya 14 mstari wa 15 hadi 17, Yesu anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Pia katika Yohana sura ya 3 mstari wa 19 anaendelea kuongea akisema, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Sasa tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake.
Kula pamoja naye na yeye pamoja nami.